Kama tunavyojua kazi moja tu ya kukata umeme katika taifa hili la Tanzania ni kazi ya TANESCO, na wao ndo wanaangaza maisha ya Tanzania. TANESCO tunaangaza maisha yako, lakini hapa mjini Lindi manispaa kuna watu wanaitwa wakata umeme. Sasa moja kati ya vitu muhimu sana kukutana navyo tuingie huko ni huyu mkata umeme ambaye tumekutana naye leo hii bana. Tuna kubwa tunazungumzia Mzobe Mzobe. Mimi naitwa Abdul Rasuli Muhibu. Ujambo na karibu kwenye Durusu Durusu popote pale ulipo nchini Tanzania. Na kubwa tunazungumzia na hawa wakata umeme. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Bwana, na kukata umeme katika nchi ya Tanzania ni jambo la TANESCO. Sasa kwa nini nyinyi mmejiita wakata umeme na au nyinyi mafundi wa kutengeneza umeme na vitu vingine kama hivyo?
Sisi sio mafundi.
Ndio.
Sisi sio mafundi, ila tuliplani jina la wakata umeme kwa maana ya kwamba tumekuja kukata mizizi yote ya fitina, yani kwenye upande wa sanaa ya uigizaji. Sio, umenipata vizuri eh?
Ndio.
Kwenye upande wa sanaa ya uigizaji ina maana kwamba tumekuja kukata kwa mkoa wa Lindi, yani hakuna zaidi ya wakata umeme.
Naam, sasa nimeona Mzobe Mzobe. Sasa tupige story Mzobe Mzobe, lakini Tanzania wakati tunaendelea nataka kujua nani anazungumza huyu bwana. Hajasikia hiyo nani mzungumzaji wetu hapa nani?
Mimi naitwa Hamidu Saidi Abdallah, lakini kwa jina la sanaa naitwa Kizibo.
Naam, Mzobe Mzobe, tuzungumzie Mzobe Mzobe. Mzobe Mzobe imekuwaje? Na kama katikati mmekaa kimya hivi na baada ya kuzindua hii hapa Mzobe Mzobe.
Sisi hatujakaa kimya, japokuwa tumekaa kimya, tupo kwenye kujipanga. Baada ya kutoa Mzobe imetoka, kwa sasa hivi tunaandaa chuma kipya.
Na Mzobe Mzobe ilikuwaje? Na mmekwenda kwenye vivutio vya watalii. Sisi kama Durusu Durusu Sambaza Ufahamu Online TV na tuna project inaitwa Visit Lindi Tanzania. Sasa tumekuta mmetembelea vivutio mbalimbali kama kule tumeona kuna baadhi ya maeneo kwenye mabwawa kule kwenye viboko wenyewe umeingia mule, mnafanya filamu. Ilikuwaje safari yenu kutoka Lindi kuelekea kwenye location ya sampuli hiyo?
Ni kweli tuliamua kwenda kufanyia Mvureni kwa sababu tuweze kutangaza kwanza utalii wa kwetu kusini, na mpaka ikafikia hatua tukashuti kwenye lile bwawa la Mvureni, na kweli viboko hapo, na ilifanya vizuri, tulipata mwitikio mzuri na watu tupokea vizuri wenyeji. Yeah.
Na kwa asiyefahamu, tukizungumzia ile bwawa la viboko, kuna taratibu pale za kuweza kufika kwenye lile bwawa na paka kwenye mila na desturi kufika paka kupata nyinyi hatimiliki ya kuweza yani kwa maana ruksa ya kuweza kushuti pale. Ikoje utaratibu wao kwa maana yule ambaye Mtanzania anatusikia anataka kuenda kutembelea katika eneo hilo?
Utaratibu upo kwa sababu hakuna sehemu ambayo unaweza kaenda ukakosa kuwa na uongozi. Uongozi upo, tulikutana na uongozi wa kijiji tukawaelezea nini shida yetu tunahitaji tufanye, wakaturuhusu.
Okay, idea ya Mzobe Mzobe ikoje?
Idea Mzobe ni tulichukua yale maudhui ya zamani. Kama vile ndio maana ukiangalia vizuri kuna michezo mingi mule, kuna cha mkononi, kuna chako, kuna ngoma ya Mzobe, unaona, na vitu vingine kibao. Ile ni idea ambayo tulokaa chini tukaweza kuifikiria ili tuweze kuifanyia jambo. Tuwakumbushe kidogo vitu vya zamani.
Na kwa wale ambao wanataka kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii na wanataka kupiga story na nyinyi ama kufanya kazi na nyinyi, unapatikana vipi?
Sitapatikana, ukiingia Wakata Umeme, YouTube, Insta, unatupata vizuri tu.
Bwana, mimi naitwa Abdul Rasuli Muhibu na hizi ni Durusu Durusu. Tukutane wakati mwingine. Usikose kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, X, mtandao wa X zamani Twitter, lakini pia kwenye YouTube kwenye la Sambaza Ufahamu Online TV. Mimi naitwa Abdul Rasuli Muhibu, mpaka wakati mwingine. Hizi ni durusu durusu za historia.